Yeah man, what's poppin? Kama kawa, karibu sana kwenye Stories za Town. Mimi naitwa Brens, hii hapa ni Global TV, na moja kati ya story ambayo ninayo leo ni kuhusiana na Kajala. Of course, Kajala na Harmonize ni watu ambao wamekuwa hawatoki kwenye midomo ya watu, waandishi wa habari pamoja na mashabiki ambao wanawatazama, kwa sababu ya kile ambacho Harmonize amekianzisha muda kidogo ambao umepita. Alianza kuomba msamaha kwa mpenzi wake huyo wa zamani ambaye ni Kajala. Tuliona aliweka mabango lakini hakufanikiwa, akaendelea na juhudi zake za kufanya hivyo. Tukaona akanunua magari mawili aina ya Range Rover na akaandika pale kwenye plate number Kajala. Umeona sasa Harmonize alihaso sana kuhakikisha anampata mpenzi wake huyo wa zamani ambaye ni Kajala, na mpaka sasa ambapo tunaona kuna dalili za wao kurudiana kwa sababu ya kile ambacho watu wake wa karibu na Harmonize wamekuwa wakikiongea, watu kama wakina Mwijaku, wakina Stani Bakora, na sometimes pia tumekuwa tukiona hata Harmonize ameweza kukomenti kwenye page ya Kajala. Ikumbukwe mwanzo alikuwa ameblokiwa, lakini baadaye tunaona kabisa anaweza hata kukomenti, na kuna siku ambapo Kajala alimjibu. Sasa hii iliweka wazi kabisa kwamba watu hawa tayari kwa sasa wanaelewana na huenda wamesharudiana. Na kuna ile clip ambayo Harmonize bana aliposti akionyesha ndani kwake usafi umefanyika, na watu wakasema si mwingine ambaye kafanya hivi ni Kajala, na Harmonize alionyesha dalili zote za kwamba Kajala ndo kaenda pale kafanya usafi. Sasa siku ya jana bana, kupitia Insta story Kajala bana aliweka posti ambayo of course aliriposti kutoka kwa mtu mwingine, na kwenye posti pale alikuwepo mtu mwingine ambaye ni wa kike, na nyuma yake kulikuwa na gari aina ya Range Rover na lilikuwa limeandikwa Kajala. Sasa hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kumuona Kajala anaposti kitu ambacho alinunuliwa na Harmonize. Of course ni hiyo gari ambayo nakwambia kwa mara ya kwanza kabisa watu wakapata kuona Kajala ameposti gari hiyo. Ingawa posti hiyo aliriposti kutoka kwa mtu mwingine, lakini ikahesabiwa ni moja kati ya vitu ambavyo amevifanya kwa sababu gari hiyo ilitoka kwa Harmonize. Kwa hiyo huenda kama imepitia upande huo tu, lakini lengo ilikuwa ni kuweka wazi kwamba gari hizo ameshazikubali. Sasa Kajala bana siku ya leo ameweka posti ambayo ikimuonyesha akiwa amekaa kwenye magogo fulani hivi kama miti miti. Kwa nyuma pale kuna simba ambao ni wadogo, mmoja akiwa ana mabaka mabaka hivi kama ya chui. Sasa baada ya kuweka posti hiyo akaweka caption ambayo imeibua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wamejiuliza Kajala alikuwa anamaanisha nini bana. Sasa Kajala ameanza kwa kuandika kwamba take me back, yani kwamba nirudishe, na akaweka pale emoji za kucheka na akaandika kwamba au basi. Sasa kama utakuwa unafuatilia mitandao ya kijamii vizuri, utakumbuka neno hili alikuwa akilitumia sana Harmonize kipindi hicho wakati anaomba msamaha, yani take me back pale kwa Harmonize ulikuwa huikosi bana. Sasa neno hili ameamua kulitumia tena Kajala, yani Kajala anamwambia Harmonize amrudishe kwenye maisha yake. Sasa imeonekana kama ni utani, huenda kama alikuwa anamtania Harmonize bana kipindi hicho, kitu ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu ameweka emoji za kucheka na akasema au basi, kwamba nirudishe bana au basi, si ndio? Sasa baada ya kuweka posti hiyo pamoja na caption hiyo ambayo ameiandika Kajala, Harmonize alikuja kukomenti pale chini kwenye komenti na kuandika kwamba Maldives and Santorini, akaweka pale emoji ya kopa jekundu next, na akaendelea kwa kuweka emoji za ndege. Sasa huenda baada ya hapo ataondoka Tanzania na kumpeleka Kajala mahali ambapo panaitwa Maldives and Santorini. Kwa hiyo hii inaonyesha ile trip ambayo Kajala alienda kule. Of course alienda kwenye mbuga za wanyama na akaenjoy sana. Huenda ni Harmonize ndo alihusika na mchongo huo wa kumpeleka Kajala huko ili akapumzika ale bata na issue kama hizo, kwa sababu kwa sasa mambo ni moto. Harmonize baada ya kuweka komenti hiyo alikuja meneja wake ambaye ni Chopa na akareply pale na kusema kwamba tunaomba ratiba mapema. Akamtagi pale Erika Saragoni na kusema kwamba Erika Saragoni anasema is ready for trip. Sasa huyu Erika Saragoni ni mpenzi wa meneja wa Harmonize. Tunafahamu Chopa na yeye alikuwa na break fulani hivi ambayo ilimchukua muda mrefu sana. Alisafiri akaenda Italy, akaenda nchi zingine ambazo ni za Ulaya. Kwa hiyo ilikuwa ni bata sana. Sasa Chopa hapa hivi anamwambia Harmonize wanahitaji ratiba mapema ili aweze kumsanua mpenzi wake huyo ni Erika Saragoni, kwa sababu hii ni michongo yao sana, mabatabata kama haya wameyafanya sana, you understand? Sasa mwingine ambaye amekuja kukomenti kwenye posti hii ni Aunty Ezekiel. Yeye ameandika kwamba baby, hao wako nyuma yako Au sielewi bana, akaweka pale emoji ya kucheka. Lakini Kajala Frida amekuja kumjibu hapo kwa kusema kwamba huoni nimekaa kama naruka, na yeye akaweka emoji za kucheka. Sasa alichokuwa anakimaanisha hapa Aunty Ezekiel kwamba hao wanyama ambao wanaonekana pale kwa nyuma, nikimaanisha hao simba wawili ambao wanaonekana hapo, anauliza sasa kwamba wako mbali au wako nyuma yake hapo, na Kajala amemjibu hapa hivi. Kajala anatajwa kuwa meneja wa sasa wa Konde Gang bana, na niliona Mwijaku jana aliposti kwenye posti ambayo Kajala aliweka akipromote ngoma ya Shilole ambayo ni mpya, na akawa anamsifia kwamba yeye ni meneja wa kitofauti kwa sababu habagui, anasupport kila msanii ambaye anafanya vizuri kutokea hapa nchini Tanzania. You understand? Nimekuletea story hiyo, subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment. Mimi naitwa Prince, hii hapa hivi ni Global TV.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.